Mbunge wa Bumula Wamboka Wanami amewataka Wakenya kujitayarisha kukabiliana na hali ngumu ya maisha zaidi baada ya bei ya mafuta kuongezeka hapo jana. Akizungumza huko Bumula, Wamboka amemtaka Rais William Ruto kuwahurumia wananchi wanaotaabika na hali ngumu ya maisha. Hata hivyo, ameshutumu safari nyingi za nje zake Rais Ruto kwa gharama ya mwananchi wa kawaida.
Maisha imekuwa juu. Mheshimiwa Rais, shughulikia gharama ya maisha. Wacha siasa. Wewe ulituambia mafuta inapanda kwa sababu Raila Odinga, Uhuru Kenyatta handshake. Sasa Uhuru hayuko. Ni miaka inaenda 2. Mafuta inaenda juu. Kila hata jana imepanda. Usiku na mchana. Yaani Ruto wewe unataka sisi kokore horien. Yeah. Unataka tufanye namna gani? Wananchi wanaumia badala ya kushughulikia hiyo. Kila siku nyinyi mnatembea. Mnatembea. Hata saa hivi nasema hawako hapa. Wanatembea. Na Kenya iko economy hii mbaya. Wizi ile iko kwa hii serikali ya William Ruto. Ile wizi inaibiwa hapa ni hatari. Ni hatari kabisa. Na wananchi wanafanya nini? Wanaumia. Musia. Hii maneno Ruto anafanya hii. Hii. Mimi naona 2027 itaisha mbaya. Kwa sababu uliambia watu mama mboga utawainua. Boda boda utawainua. Kitu ya kwanza ukiingia kwa ofisi unapandisha mafuta. Mlikuwa mnasema Raila na handshake, Uhuru ndiye anaharibu mafuta. Wewe mwenyewe rais ukasema kuna cartels katika Ministry ya Energy. Wakati uliingia all CEOs wa energy ni wa kutoka jamii yako. Hasa hao ndio wanafanya biashara na Gulf. Kwanza mkatupatia sarakasi ati government to government. Ati serikali ya Kenya imeenda Uarabuni inanunua mafuta government to government, mafuta itakuwa bei nafuu. Kumbe ilikuwa porojo ya kukula pesa.